Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nyinyi hapo studio.
Bana, sisi tuko vizuri kabisa hapa studio. Karibu na pole kwa msiba.
Asante kwa msiba, na ningependa kukupa taarifa kwamba nilikuwa nikiwatizama hapa live na nimeona mswada wenu na jinsi mnavyolichambua hili jambo, lakini mimi ningependa kuwasia hao wakina dada ambao wako hapo pembeni.
Ndio. Ndio.
Hili swala lina mambo mengi ambayo mengine ni ya naweza nikasema ni ya kiuchunguzi na nini, mpaka nikaamua mimi kukaa kimya nisizungumzie au nisiongee what is going on, kwa sababu ya kuliachia jeshi la polisi lipate ushahidi wake vyema vya kutosha, alafu ndipo lizungumzwe.
Ndio.
Huyo mama anayezungumzwa hapo, huyo mama wa mtoto, kuna mazingira ambayo ameyapitia ambayo mama yoyote, yani sijui kama unanielewa.
Ndio.
Mimi ni baba wa mlezi wa yule mtoto, lakini nilikuwa naishi naye kama mtoto wangu wa damu na ninampenda kuliko mtu yoyote, na ndio maana nimefunga safari kutoka Dar nimekuja Dodoma kuja kufuatilia kujua what is going on. Lakini baada ya kukutana na mama nikakaa naye akanielezea scenario
Ndio. Ndio.
ya jinsi tukio lilivyokuwa limetokea kwa mazingira ambayo yeye amekutana nayo.
Ndio.
Binadamu yoyote, huenda hata mimi lingenitokea, kwa sababu ni kama ni watu ambao yeye aliwaamini, aliishi nao kwa muda mrefu, akiwa ana imani nao.
Ndio.
Sijui kama unanielewa Gabi.
Na kusoma vizuri.
Ni sawa na family, yani hii kuna namna ambavyo vina mambo yanazungumziwa mtandaoni ni tofauti na jinsi yalivyo. Na kuna muda nikipita kwenye page nakuta yanazungumziwa mambo ambayo ni tofauti na namna ya scenario ambavyo mimi nilivyosimuliwa na mama wa mtoto, na mimi nimeenda mpaka jeshi la polisi kwenda kuhoji wao wamefikia wapi, kwa sababu mimi ni baba mlezi, nataka kujua what is going on pia.
Ndio.
Nimeenda polisi, nimeenda kwa mama, nimewahoji wote, na mama nimemuhoji mbele ya kaburi la mwanaye. Sasa ningeomba tuwe wavumilivu, tusubiri kusikia jeshi la polisi linatoa taarifa gani, alafu ndipo tuanze kulizungumzia. Sasa hivi tukilizungumzia kabla hata uchunguzi haujatoka, sidhani kama inakuwa ni sahihi. Kuna mambo mengi yanaongelewa ambayo sisi tumeambiwa ni tofauti na jinsi scenario ya tatizo lilivyotokea.
Ndio.
Chifu, mimi nilikuwa
Unanielewa Gabi?
Na
Chifu,
Naam.
nilikuwa natamani kujua kitu kimoja. Tumeona picha ya wanaotuhumiwa kutekeleza tukio hili leo wamepelekwa mahakamani, na tumezoea kawaida kabla ya kuwaona watu wanapelekwa mahakamani tayari jeshi la polisi linakuwa limeshatupa taarifa kwamba 1 2 3 na tayari wamekwisha fikishwa kizimbani.
Ndio. Ndio.
Ni uzito wa tukio kwamba ndio maana jeshi la polisi linachelewa kutupa taarifa au ni nini? Kwa sababu wewe uko huko na umefika umezungumza nao jeshi la polisi.
Okay. Sasa mimi binafsi sio mwongeaji wa jeshi la polisi, cha kwanza. Ili nadhani mngewauliza polisi kwa sababu wao ndio wana mamlaka ya kuzungumzia mambo yao ya ndani.
Sahihi.
Mimi nimepata mambo ya juu juu ambayo nimemhoji mama na nikaenda kituoni kuuliza, lakini kuna mambo yale ya uchunguzi wa kwao binafsi hawawezi wakaniambia mimi direct.
Sahihi.
Mnanielewa?
tunakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kwenye hili swala ningewaomba tungewasubiri jeshi la polisi watoe taarifa yao ambayo wao wamechunguza na nini, na mimi nitaelezea kile ambacho mama wa mtoto kanielezea A to Z jinsi ilivyokuwa ya tukio. Na kwa maana nilivyomuuliza mama na nikaenda jeshi la polisi nikauliza, maelezo aliyonipa mama ndio yale yale ambayo niliyakuta pale, lakini yanayozungumziwa mtandaoni ni mambo mawili tofauti.
Na vipi ulibahatika?
Unanielewa?
Na vipi umebahatika kwenda mahakamani labda kuona kinachoendelea, kusikia kinachoendelea?
Binafsi nisidanganye, sijaenda mahakamani na mimi pia nimeona kama ambavyo mmeona nyinyi. Kwa hiyo ngoja tusubiri, labda naweza nikapata taarifa zozote, lakini mimi sio mwongeaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ngoja tuwaachie wao vyombo vya usalama na ulinzi, kwa sababu wao ndio wamelisimamia tukio toka mwanzo. Mimi eneo la tukio sikuwepo, nimekuja baada ya tukio kutokea, nimekuja msibani ndo nikaanza kufuatilia. Kwa hiyo naweza nikawa sijui vitu vingi kuliko ambavyo wanajua wao. Kwa hiyo ndio maana natamani, kwa sababu wao wamewahoji watuhumiwa na wamemuhoji mama mtoto, lakini mimi nimemuhoji mama mtoto peke yake, watuhumiwa mimi sijakutana nao. Kwa hiyo nashindwa kuongea mambo direct kwa sababu sijui pia wale walizungumza nini.
Sahihi.
Lakini kwa kuwa chifu wewe ni Kwa kuwa ni mtu wa karibu na familia na ni baba mlezi na enzi za uhai wa mtoto, wewe ulikuwa ni mtu wa karibu sana na mtoto na mmefanya vitu vingi, mmepiga picha nyingi ambazo mmeziweka kwenye mitandao na ulikuwa ukionekana una furaha sana na mtoto.
Unanielewa? Naam.
Tupe kidogo kile ambacho hatukijui kuhusiana na mtoto, malezi yake kabla ya kifo chake, mpaka unakuja kupata
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkijue, kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkijue, yule binti alikuwa anapambana kufanya biashara zake, yote ni kwa sababu ya mtoto wake aishi vizuri.
taarifa. Ndio.
Na nisikia Gabi?
Nakupata vizuri.
Yule binti alikuwa anafanya biashara zake kwa sababu mtoto aliyekuwa naye ni mtoto mmoja tu ambaye ndiye huyo Grayson ambaye ameuliwa kinyama.
Tunakusikia wote.
Ndio.
Alikuwa anaishi na huyo mtoto akimpenda kwa mapenzi yote. Yaani ndio maana hata mimi nilipokuwa nazisikia hizo story zikanichanganya mpaka nikasafiri kwamba ina maana wewe haya mapenzi ulikuwa unaigiza au ilikuwaje? Lakini baada ya kufika na kuangalia hali ya mama wa mtoto ndipo nikaingia deep ndani kwanza kumhoji, kumuuliza na kuanza tena mimi ambaye nilikuja na jazba kwanza kuwa tena kumbembeleza yeye apoe, atulie, tusubiri tuone jeshi la polisi limefikia wapi. Unanielewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe nimetoka ndani nikiwa na jazba
Na kulikuwa na maswali mengi.
ya kwamba inakuwaje hili tukio, yani bodaboda, how come bodaboda?
Na hapo kwenye bodaboda ndiko kulikuwa,
Umeelewa? Nimefika nikitaka kujua what is going on.
na hapo kwenye bodaboda ndio kulikuwa na maswali mengi hapo.
Hapo kwenye boda ndo ambapo palikuwa pananitatiza mimi na kila mtu.
Ni kweli yule kijana ambaye
Ndio maana nimesema tusubiri maelekezo ya jeshi la polisi litoe. Huyo boda sio kwamba mama wa mtoto alimwachia bodaboda kijiweni au huyo sio alimwachia bodaboda kijiweni, hapana.
chifu. Na je, ni kweli alikuwa ni bodaboda au alikuwa sio bodaboda?
Unanielewa sijui? Wewe Gabi unaweza ukawa unatumia bodaboda kwenda nyumbani na kurudi ofisini.
Ndio.
Yaani unatumia bodaboda ambayo wewe ndio unasafiri nayo, yaani ni kama ni usafiri wako.
Na kupata vizuri.
Umenielewa? Yaani wewe ukanunua bodaboda. Bodaboda sasa hivi tunaziita bodaboda kwa maana ya mtu anabeba abiria kuwapeleka, let me say labda kuwapeleka wapi? Kuwapeleka sehemu anayoenda ili alipwe. Lakini kuna yule ambaye ana bodaboda kama usafiri wake.
Ndio.
Na sio kwamba alienda alipewa mtoto mtaani, ilikuwa ni nyumbani. Nani? Sasa huyu tumuite bodaboda au tumuite familia?
Familia hiyo.
Familia.
Sasa hapo mimi sidhani kama haya mambo mimi natakiwa, yani ngoja tuliachie jeshi la polisi lifanye mambo yake, lakini kwenye swala la bodaboda hapo mimi ndio nilikuwa ninanichanganya, ndio maana nikafunga safari. Mimi na imani na jeshi la polisi na nasubiri kupata taarifa kwa sababu hili ni swala la kimahakama.
Sawa. Na vipi hali ilivyo sasa hapo nyumbani na jijini Dodoma kutokana na msiba huu mzito wa mtoto huyu ambaye mioyo ya watu wengi imebubujikwa na machozi kwa kifo chake?
Nadhani familia, mama wa mtoto ndio watu ambao wana uchungu zaidi kuliko watu wengine. Watu wengine wanaendelea na maisha yao, lakini wale ambao wamepoteza kitu chao cha thamani wanaendelea kuomboleza na kulia kila siku. Kwa sababu mama wa mtoto, mimi tena ndo nimegeuka kuwa naweza nikasema si nizungumziaje.
Faraja.
Yaani mimi ndo nimegeuka kuwa sasa ndo yani inatakiwa nikae naye muda wote ili sija hata akajizula, kwa sababu kwenye mitandao ukiingia unakuta huyu ameandika hiki, hajui hata nini kinaendelea. Unakuta huyu alafu anaweza akashika simu anakuta mtu mwingine anamzungumzia vibaya kiasi kwamba hata anasahau kama amefiwa na mtoto. Yaani anashindwa hata sijui ni kweli, yaani nina hasira hujui.
Pole sana. Na chifu, mimi nataka nijue yule kijana ambaye aliachiwa mtoto yuko wapi kwa sasa?
Yuko kituo cha polisi, ndio hao watu waliokamatwa.
Okay.
Poleni sana na tunawaombea, lakini kwa kuwa uko hapo na kitu kizuri unasema mama ni mtu ambaye anakusikiza na kukuelewa. Sisi tunawaombea mpate utulivu, sio hali nyepesi, pamoja na kwamba mama analaumiwa sana, lakini sisi kama wanawake wenzie tunajua si kitu chepesi.
Yeah. Lakini pia mimi ningependa kusihi we mdada, Unaposikia habari ya mwanamke mwenzio, hebu vaa uhusika wake, vaa kiatu chake, alafu mambo mengine subiri usikie, alafu ndipo uongee.
Mbona tumeuvaa?
Unajua nilikuwa nakusikiliza hapa nikasema, huyu dada anajua anachokiongea.
Ametuelewa tofauti.
Chifu, umetuelewa tofauti. Yaani sisi kama wanawake tunazungumzia ulezi, lakini tunaelewa katika kipindi alichonacho dada hakuna neno zuri unaloweza kumwambia.
Yule mama sio mlevi.
Ulezi.
Ulezi, kulea.
Tumezungumzia ulezi kwa maana
Kulea.
Ulezi.
chifu
Eh.
Yaani
linapotokea naomba nisikilize.
nilikuwa natamani, yani kuna kitu nilikuwa natamani hata mngemfahamu huyo mama hata kwa uchache kabla mjaanza kumzungumzia.
Sasa nikwambie kitu chifu.
Yaani ni mtu fulani hivi amemlea mtoto kimaadili kiasi kwamba hata mimi mtoto mara ya mwisho kukutana naye ni mwaka jana mwezi kama wa 10 wa 11.
Mm. Mm.
Chifu, wewe umesema ulipotoka Dar es Salaam ulikuwa una ile jazba na mama na kile kilichotokea, lakini baada ya kufika ile jazba na kilichotokea kikapoa, umepata muda wa kuongea mama.
Umenielewa? Ndio.
Ndio Watanzania wengi wako kama ulivyokuwa wewe kabla ya kufika Dodoma. Sio kwamba wanamlaumu huyo mama, ila kwa sababu hawakijui ulichokijua wewe. Si unaona hata wewe ulivyokuwa Dar es Salaam ulikuwa unahisi mama kakosea sana.
Mm.
Ndivyo ambavyo wengine tupo, na ndio maana sisi kama wanawake linapotokea tatizo lolote, liwe kwangu, liwe kwako, liwe kwa yoyote, tunaanza kuelimishana kwamba pengine wewe umesema mama akazungukwa na hao walomfanyia mazingzong.
Mm.
Sasa nini wengine wajifunze? Tuko naye mwanamke mwenzetu, ila kumbe kuna watu tunaowaamini hatupaswi kuwaamini.
Okay,
Na ndio maana tulikuwa tunasema kuwaamsha wamama wenzetu.
okay. Ngoja nitoe ufafanuzi kidogo.
Mm.
Ngoja nitoe ufafanuzi kidogo. Aha. Ushaizisikia zile kesi ambazo unakuta baba wa mtoto kamlawiti mtoto wake kabisa kabisa wa damu, mama baada ya kwenda maybe shambani?
Nyingi sana.
Ndio.
Unakuta kaka wa mtoto amemlawiti mtoto wake nani mdogo wake kabisa wa damu, amemuua na kumlawiti.
Kabisa.
Hizo kesi si umezisikia?
Kabisa.
Mm.
Nyingi.
Kwa hiyo sasa hivi binadamu tumegeuka kuwa wanyama zaidi ya wanyama wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Na
Hatujui ni nani na nani wa kumwamini. Na kwenye maisha tunayoishi sisi wa Tanzania, tunaishi maisha ya kijamaa, ya ujamaa. Tukikaa na watu mwaka mmoja, miaka miwili, amekuonyesha tabia njema, hujui nini anakuwazia. Ndio
Ni kweli.
Unamwamini.
end of the day anakuja anakujeruhi kiasi ambacho wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, huyu mtu nilimkosea nini?
Mm.
Kwa hiyo kwenye swala la mama wengi tutalaumu, lakini baadaye tunatakiwa tujiulize na sisi kuna watu tunawaachia watoto wetu au kuna watu tunawaachia vitu vyetu vya thamani ambao tunawaamini sana, lakini end of the day wanakuja wanageuka kuwa wabaya wetu.
Mm. Mm.
Na siku zote marafiki zetu ndio ambao baadaye wanakuja kugeuka kuwa maadui.
Ndicho hicho ambacho tulikuwa tunakumbusha watu kwamba tusiamini
Kwa hiyo mimi binafsi kuna mambo mengi nimejifunza na nadhani nitaendelea kuwafundisha na watu wengine, lakini mtu yoyote anaweza kabadilika muda wowote, saa yoyote akawa mtu mbaya
Mm.
bila kutarajia.
ya bila kutarajia. Kwa hiyo haya ni mambo tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumwachia yeye, ndiye anayejua nani mbaya nani mwema. Kwa sababu tunaweza tukasema mama labda angemwacha na binti, huenda binti ndo mwenyewe ndo angefanya tukio, huenda tungesema mama angefanyaje.
Mm.
Yaani haya mambo hayaeleweki. Yaani kuna namna tunaweza tukaelezea kama wanadamu, lakini Mungu pekee ndiye anayejua, kwa sababu ndiye aliyekuwa shahidi wa kuona yale mambo yakiwa yanatokea. Sisi wote hatukuwepo, mama wa mtoto pia na yeye hakuwepo, hakujua nini kimeendelea baada ya yeye kutoka pale eneo la tukio.
Ni kweli. Mimi nikushukuru Chifu kwa ufafanuzi mzuri.
Sisi tunaelewana?
Nimekuelewa vizuri. Mimi nikushukuru kwa ufafanuzi mzuri kwa wale wengi walikuwa wakimlaumu mama, wana kitu wamekichukua kutoka kwako kujua kwamba kuna kitu nje ya lawama ambazo labda wanatupa. Wasubiri waweze kuona na wasikie kile ambacho jeshi la polisi litasema, lakini pia hukumu ambayo itatoka baada ya watuhumiwa kukamatwa.
Yaani wasubiri tu, tusubiri, kwa sababu pia uchunguzi hauwezi ukafanyika haraka haraka hivyo siku moja. Tusubiri tuone jeshi la polisi, kwa sababu mimi na imani nalo na mpaka walipofikia wamefikia sehemu nzuri. Mimi kama baba mlezi nawapa pongezi jeshi la polisi kwa kazi walioifanya, kwa sababu wao wanajua mambo mengi kuliko mimi.
Ndio.
Mimi najua one side of the story, sijui upande wa pili wamezungumza nini. Kwa hiyo polisi wanajua zaidi yangu.
Niseme asante sana Chifu kwa ushirikiano, na kama kuna lolote basi usisite kutupigia na kutupa taarifa zenye uhakika za namna hii, maanake tungempigia mtu mwingine angetuambia vitu vingine. Ndio maana tukaamua tukupigia direct mwenyewe, na uzuri umekamata simu na kutupa muda wako na kutuelezea tatizo zima jinsi ambavyo lipo. Tukushukuru sana,
Haina shida.
asante.
Bana, tulikuwa tunaongea na Chief Godlove kutoka Dodoma, baba mlezi wa mtoto, na amezungumza mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kutokana na sakata hili zito ambalo linaendelea na jeshi la polisi likiendelea na upelelezi wake, lakini taarifa imefika kwamba watuhumiwa wamefikishwa kwenye kituo cha polisi na kupandishwa kizimbani siku ya leo. Au sio bana? Jike la Tembo atakwenda kufunguka kwenye message sasa hivi, tukaenda kusikia nao wana wakata.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.